Killed by a gunshot to the head fired by a police officer while he was playing a game of pool with friends. Police have already arrested the suspect, who is being held at Kiminini Police Station as the family continues to demand justice for their son.
Vijana wa wenzake wa shule wakakuja wakanipata pale kazini na wakaniambia yeye Mwangi ako hospitali, na baada ya kuwauliza ni nini baya hawakuweza kuongea mpaka vile mimi nilishughulikia vile watafika hospitali. Wakafika hospitali, tukafika hospitali tukakuta kweli Mwangi ako kwa hali ile haiwezi furahisha. Baadaye vijana tukiwa hospitali nilijaribu kuwahoji na wakaniambia walikuwa wanacheza pool, na baada ya kucheza wakati walikuwa wanacheza pool, kuna huyo askari yule kama vile nimesema alikuwa anaitwa Omosh, akakuja na akawaambia wapewe pesa na akasema atapiga mtu risasi. Na baada ya hapo ndio alifyatua risasi mbili na moja ilipata Mwangi. Kulingana na vile postmortem inasema alipigiwa karibu, yani close range, na hiyo tuseme ndio imechukua uhai wake.
Na tumekuwa tena leo kwa hapa kumfanyia postmortem, sababu sisi ndio tulileta hapa jana usiku, na kwa ukweli inaonekana ni risasi, na kunasemekana ni askari alimpiga risasi. Sasa shida ile tuko naye ni kuuliza, kweli mtu hana kitu kwa mikono ya kupigana au ya kufanya mambo mabaya, au saa ingine mtu hafanyi uhalifu, kweli kabisa inafaa askari ampige risasi? Tena askari kutembea na risasi kwake kwa boma, anaishi naye, kwani imebadilika sheria ya serikali? So askari hatakiwi kwenda naye nyumbani kwake na bunduki? Na halafu tena anatisha na watu wanawaambia nitawapiga risasi na anawapiga.
And a school across the country gear up for the primary education assessment, and Kenya Junior School Education Assessment schools in Kisumu have affirmed their readiness despite the challenges experienced since the CBE was introduced in the country. Pupils from Xaverian Comprehensive School sought divine intervention at the St. Joseph Milimani Catholic Church for a special prayer mass for this year's candidates as part of their preparation for the transition assessments. Head of institutions in Xaverian Victoria and MMM Shah Comprehensive School have expressed their confidence in this year's candidates as the first cohort of KGCE will sit for their transition assessment to senior school this coming week, while KPSEA will be having their third cohort.
I know this is the first exams for the grade 9 that we are going to do, all of us, including the candidates. But certainly something new, some little level of a challenge. Learners are like worrying, how will it look like? But I know we have prepared our learners very well, and we hope that they just will do well, despite that it is the first exams that we're going to do.
To me, I want to appreciate that the government have done a lot, huh? Because other systems, you might realize that even syllabus or learning areas were not there before. But this one has appeared that the learning areas are there, and therefore we are sure of what is going to be set and what children can be able to do what? To answer. And I hope the same is going to apply when we reach senior school.
As a school, I think we are prepared, and we have some of the very best learners among the candidates that are going to do the exam. We have waded through quite a bit of challenges. Some of these children, the designs from which the items are going to be tested did not come in time. And And so were the textbooks that were needed. But teachers have been very innovative, very innovative. We have redeemed time, and we can't blame any side today.
For the time being, we demand that the exercise that pertains to exam administration, be they grade 6, be they grade 9, and be they Form 4, be done with the utmost fidelity, utmost objectivity, with minimal leakages. We demand that this year, these two categories of teachers who are doing essential work, national duty, deputy center managers and the science teachers involved in the practical, be duly paid by the Kenya National Examination Council, or at all levels, be they grade 9 or be they Form 4.
Leaders and members of the business communities in Kerugoya town have issued a stern warning to politicians using reckless and divisive language that threatens the peace and unity of Kenya. Speaking in Kerugoya town during a peace meeting, they urged leaders to exercise restraint and respect in their public statements, emphasizing that when a leader speaks, he or she speaks as an individual, not on behalf of the entire community.
Na ile kitu tulikuwa na eneza katika Kirinyaga County ni umoja na upendeleo, alafu tufanye kazi kwa bidii. Mpaka saa hii baba alituachia kazi, na hiyo mwenendo yake ndiyo tunataka tufuatilie. Alituambia siasa imeisha, saa hii ni kazi. Kwa hivyo hiyo ufumi mingi tuachene, tuweke kando. Hii mambo mengi ya kutushiana kuweka hapa, hiyo italeta sara.
Kerugoya tuko na amani mingi sana na amani kubwa. Kerugoya jamii zote ambao zimejumuika hapa ni zaidi ya 45. Na hizi jamii zote tukiongeza za Kenya ni ya 42, lakini tukiongeza Muhindi na Wanaishan wote wako Kerugoya. Na hata wa Rwanda na wa Uganda wako hapa, ndio tunafika 45. Na kwa matamshi ambayo inaendelea ni matamshi ambayo ni ya kuchochea, matamshi ambayo haiwezi tuletea tuunganisha kama wa Kenya, wa Afrika, wazalendo. Na tunaomba kwamba yule ambaye anatoa matamshi kama hayo.
Hapa tuko community zote, tuko Wajaluo, Wakikuyu, Wamasai, Waborana, community yote iko hapa. Hapa ni kama cosmopolitan sasa, na tumefanya biashara pamoja. Wengine wametujua tangu watoto na wamefanya biashara hapa 40 years, 30 years, so we live like one family. Hata tumekuwa intermarriage hapa. Kwa hivyo tunaomba viongozi wote wakati huu, hasa tunaelekea msimu wa siasa na msimu wa uchaguzi, tuishi kwa amani na tufanye kampeni zetu kwa amani wakati wowote na siku yoyote ile.
Kabila ni kitu kila mtu, Mwenyezi Mungu ndiye anajua kila mtu kabila yake, yeye ndiye alituumba na kila kabila, na Mwenyezi Mungu anatuambia tutangaze amani. Hata kuomba unaambiwa uombe amani. Kwa hivyo naombea Kenya yetu amani, president wetu namuomba amani, kila mtu atao kina Mutahi huyo mama namuomba aweke amani Kenya, amani, amani, amani.
Mambo ya voter registration, tunahimiza vijana, youth, Gen Zs wajitokeze waende wachukue kura ndiposa waweze ku 2027 waweze kupiga kura. Kwa hivyo tunataka wajitokeze kwa wingi ndio waweze kufanya voter registration.
And a groundbreaking low-cost malaria and cancer diagnostic machine that developed at Meru University of Science and Technology is being hailed as a potential game changer for health sector, not just in Kenya but across developing countries. The innovation of the open flexure microscope was among the top attractions during the ongoing Mass Innovation and Exhibition Week. The fully open source 3D printed microscope leverages artificial intelligence to enhance disease screening in accuracy while keeping costs affordable for low-resource health facilities.
This is a very exciting innovation because, for example, when it comes to cancer diagnosis, we are going to save people and a lot of lives. People lose a lot of their lives to cancer, and also others are battling and the numbers are still high. So if this technology is implemented, especially in the county and the rural hospitals, it's going to save a lot of lives and people who cannot afford a cancer diagnosis. And when it is detected early, because our gadget is integrated with AI, then treatment starts early and we avoid people being diagnosed for cancer in that stage, fourth stage. So this is a really great technology, and if we are able to scale wider and implement it to other county hospitals, then it is going to bring a lot of change.
As far as funding is concerned, we live in a very difficult world today. The economy, the money is not there. But you can see we have assembled all kinds of people. Meru University is one of the pioneer universities in this country that is working closely with Kenya National Innovation Agency, Kenya. You have seen our chief guest today is coming from British Council. All the other three Innovation and Exhibition Week, we have been bringing the government at the higher level, the CS, the PSS, and water, so that we all work together and create an ecosystem that is able to fund and sustain this. So I think we should not give up. One of the best things that I've heard today when we were talking is that the donor is actually you as an individual. Once you have the idea in your mind, go for it. God will avail people, God will avail resources so that we are able to do this. And that's what we are doing here in Meru.
We see ourselves as partners and collaborators and connectors more than funding. I think we're all living in quite a challenged resource world, but if we work together and share ideas, I think that's where we have the most benefit. So even from the ideas around diagnosis, we've heard that there's collaborations with UK universities. So our job as the UK's cultural relations organisation is to make those connections between the UK and where we work, so in this case Kenya, in civil society. And that is for the mutual benefit of both sides. We believe that the UK has a lot to learn about the innovation taking place here in Kenya. And I think you can see from most of these ideas that are really cutting through to me are ones that understand the context. Everyone has got the same access to information as more than they ever had through big AI structures, but it's the young people that are thinking about their own challenges and opportunities that are turning that into really businesses that can really work to support the community.
Pastors from the East Africa Pentecostal Church have urged parents to closely monitor their children during the holiday season and guide them on the kind of company they keep to prevent them from falling into bad influence. Speaking during the retirement ceremony of General Overseer Jacob Kieni at Etuku in Imenti South, the clergy also called for peace and unity ahead of the upcoming general election. They appealed to the political leaders to promote harmony and advised the youth not to allow themselves to be used to incite violence or engage in any unruly behavior.
Kila ambacho naweza kuhimiza sana ni hii generation hii inajiita Gen Z, inafaa ituchwe sana, kwa maana inafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Kwa hivyo ninaomba wazazi wetu wote ama na watu wa kanisa na watu wa siasa, hii Gen Z ifundishwe kuwa na heshima ile ambayo inayofaa. Badala watukane kama ni president, watukane kama ni MP. Kwa hivyo waonyeshwe mfano mwema, hasa ni kanisa yetu na hasa watu wa siasa, ati wasionyeshe njia ambayo ya matusi.
Nilikuwa nakuja ku witness hiyo occasion, alafu na tuseme tunaanza safari tukishikana sisi wote. Niliomba kura mkanipatia, na nikasema nitaongeza South Imenti na Bible South Imenti. Nataka Tuongee maneno positive, si negative yote. Mimi nilisema nitafanya kazi na mimi naendelea kufanya kazi, na baada ya miaka hii 4.5 nitaletea nyinyi.
Kama kiongozi wa vijana, naomba ya kwamba tukue na amani wakati hapa wataki tunaenda kuingia kwa uchaguzi wa 2027. Naomba tafadhali vijana tusitumiwe, sababu vijana ni wao wanga wanatumiwa kwa mambo ya kuleta vita, kwa mambo ya kuleta siasa mbaya. So naomba kwa heshima kubwa vijana wenzangu tukue na amani hata wakati huu tunapoenda kwa uchaguzi.
Na tunakataa siasa ya ukabila. Tunaomba tuwe kitu kimoja, tusimame na serikali yetu ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kindiki wakiwa wameshikana na Dr. Shadrack Mwiti. We support them na tunaongea na watu tukiwaambia wakae kwa amani, because without peace we cannot stand. Without peace we remain divided. When we are divided, tutaanguka vibaya sana.
Tafadhali tuangalie watoto, tuwashauri, because there are so many dangers. When you keep the young people without any activity, you mess up with them. So as parents, as pastors, kwa makanisa, tupange mikutano ya vijana because youths matter in our community.
And from that story, we take a short commercial break, but we'll be right back with more stories.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Welcome to Bite Right Restaurant, where every morning is a delicious start to your day. In our breakfast, we have omelets, hot dogs, samosas, pancake, chicken pie, banana muffins, and more. Craving something more? Our pizza is made with love, topped with the freshest ingredients, and baked to perfection. From classic margarita, Hawaiian, barbecue chicken, barbecue steak, meat dulux, chicken and mushroom, and more. We have pizza offers every Friday. Buy one, get one free. Looking for something quick and easy? Our wraps and rolls are the perfect option. Our hot drinks from black coffee like espresso, white coffee, iced coffee, tea, and more beverages keep you warm and vibrant. Quench your thirst with our refreshing cold drinks. At Bite Right Restaurant, we are not just serving food, we are serving memories. Come taste the difference for yourself. We have sit-in services and outside deliveries. Don't miss out in celebrating your special occasions like birthdays and graduations with our tailor-made cake. Bite Right Restaurant, we are next to TRM Jewel Complex, ground floor, or call us on 0720 036984, 0720 036984. Bite Right, where every bite is a delight.
Kemuma Engineering Systems tumetambulika kwa uuzaji wa vyombo na vifaa vya usalama kama vile CCTV, intruder alarm systems, electrical fencing, razor wire, intercom systems, access control systems, automatic gates, general electricals, fire and smoke alarm system na fire extinguishers, solar panels, batteries, inverters na charger controllers. Tutembelee leo. Duka zetu ziko Nairobi, junction ya Kamai Road na Gaborone Road. Duka la pili, Nyandarua House, orofa la pili, room 204, Pwani Guest House na Mark Plaza Kasarani, opposite Kasarani Police Station. Tupigie simu 0793 949494 au 0793 494949 au 0758 121212. Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
And welcome back to our bulletin. Thousands of young people across Kakamega County took part in the Nyota Business Support Validation exercise, underscoring growing enthusiasm for youth enterprise and self-employment opportunities. The exercise was presided over by the Cabinet Secretary for Cooperatives and SMEs Development Wycliffe Oparanya, that brought together key stakeholders. The exercise attracted an impressive 11,000 applicants, each eager to benefit from the transformative Nyota Business Support Program.
Tumpigie makofi wazee kwa
Na hii ni project ambayo serikali ya Kenya imeshirikiana na Benki ya Dunia, World Bank, ku train vijana kuwa entrepreneurs, kufanya biashara. Na kila siku nilikuwa namwambia, hata wakati nilikuwa mjumbe hapa, nilikuwa namwambia ukitaka kuwa tajiri ingia kwa mambo ya biashara. Mambo ya kuandikwa kazi, utaandikwa kazi ndio, lakini hutaweza kuwa tajiri kwa mambo ya kazi. Kama unakuwa tajiri kwa mambo ya kazi, umeiba mahali unafanya kazi, kwa sababu hiyo mshahara inakutosha tu kwa maisha yako na familia yako, na tena mpaka uingie sako ya kuangalia mambo ya school fees ya watoto wako. Lakini ukifanya biashara, ufanye biashara, na serikali ina recruit watoto kuanzia miaka 18 kufika 29. Ukiwa disabled 18 kufika 35. Uwe trained. Female 50%, male 50%. Uwe trained kwa mambo ya kufanya biashara. Alafu serikali ikupe 50,000 hiyo kuanzisha biashara yako, na mwene ujijengee hapo. Na pia tutakuonyesha sasa, ukimaliza hiyo 50, unaona unataka ku expand stock yako, pesa utapata wapi? Tutakuonyesha, enda hapa utapata pesa, enda hapa utapata pesa hii, enda hapa utapata pesa hii. Tuna Kenya Industrial Estates. Ukiendelea huko wanapeana mpaka 20 million loan at 10%. Hakuna mahali unaweza shirika la serikali ambayo liko chini ya wizara yangu.
That is all for now. Thank you so much for keeping it tuned. My name is Kelvin Kariba, and our sign language interpreter is Sharon Wamboi. Me together with the entire team behind the scenes, we wish you a nice evening.